Wote wakati wa kufika kwenye jambo lako, wakati wa kufika kwenye muujiza wako, shetani huwa anafahamu. Na kwa sababu shetani anafahamu, huwa anatafuta njia kubwa sana, anatumia njia yoyote kukurudisha nyuma, kwa sababu shetani ameshajua kabisa kwamba unaenda kupokea. Na hata juu ya Elisha anapoambiwa kwamba leo bwana wako anaenda kutwaliwa, wale wana manabii walikuwa wanamvunja moyo, walikuwa wanasababisha angalao aondoe ile hali yake ya kuamini kwamba nini anaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha unapokusudia kwenye jambo fulani, huwezi kukosa wanaokuvunja moyo, huwezi kukosa wanaokurudisha nyuma, huwezi kukosa wanaokukatisha tamaa. Unapofikiria kwamba nataka kwenda mwangaza, nataka kwenda kufunguliwa, huwezi kukosa wanaokurudisha nyuma. Haiwezekani. Kuna mtu ananielewa? Haiwezekani ukawakosa. Angalia Eliya na Elisha. Elisha alikuwa mtu mkubwa na Eliya alikuwa mtu mkubwa, lakini ili Elisha auendee ukubwa wake lazima ahakikishe anashinda hapa katikati hapa, ambapo wanamvunja moyo, wanamwambia we rudi, leo bwana wako anachukuliwa. Lakini ili Elisha apate anachokitaka alichokuwa anakililia miaka yote, ilibidi hapa mahali hapashinde. Anawaambia nyamazeni, mimi nafanyeje? Najua ninachokifata mwangaza, najua mimi. Haleluya! Nyie mnachotakiwa kunyamaza. Wakati wanamvunja moyo, walikuwa wanajua baada tu ya Eliya kuondoka, akibaki Elisha atakuwa na miujiza isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anafahamu baada ya wewe kufunguliwa, anajua maisha yako utayafurahia kwa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anatafuta namna gani akuvunje moyo, na mpataje huyu mtu nimkatishe tamaa? Anatafuta namna ya kumkatisha tamaa Elisha, lakini alimkuta Elisha ni mtu ambaye shujaa. Anasema nyinyi nyamazeni. Anawajibu kirahisi sana kwamba ninalolifuata kwa Eliya nalijua mimi.